Yes. Farasi. Niko Shishi Food, nimekuja na farasi. Hii hapa farasi.
Farasi. Umekuja na farasi?
Wewe nimekuja na farasi. Una vipi? Nimekuja na farasi wewe, dogo. Shishi Food nimeletwa na farasi. Lete mzigo. Lete mzigo. Nimeletwa na farasi. Nimeletwa na farasi. Lete mzigo. Hii ndo faida ukirequest na farasi siku ya Ijumaa. Unakuja hapa kula biriani bure.
Yes.
Yes.
Bure kabisa.
Unaenda wapi mdogo wangu?
Kula biriani ya bure ya Shishi.
Unakula biriani ya nini? Kwa sababu gani?
Si tumenani tumerequest.
Hii ni kwa ajili ya ambaye mtu alirequest. Wewe ndio umerequest. Wewe si umepanda lift.
Wewe damu yangu.
Ah, sina damu yako mimi ndugu yangu. Mimi nina damu ya Yesu.
Ah, nikataa.
Acha mdogo wangu, tutakuja kurofishana.
Basi kidogo kama hivi.
Tutakuja kurofishana.
Ila bigi.
Eh bana, hii ndo faida ya kurequest na farasi.
Afu pua yako mbona imechanika hivi?
Ya, imechanika kama jinzi.
Au ndo pua infrastructure? Na kuchanganye?
Nachanganya sana.
Eh.
Unakula vyakula vyangu huku ukiwa unaongea maneno mengi mdogo wangu.
Mengi sana eh?
Hmm?
Ndo.
Hii ndio faida ukirequest na farasi kila Ijumaa. Au sio bwana? Ukija hapa Shishi Food ukaambia nimekuja na farasi, wanakagua. Kweli? Kama kweli unakula biriani bure.
Ndio maana unanenepa, kumbe unakujaga sana hapa eh?
Mdogo wangu, hama huko ulikotoka.
Nasikia pale Tandale kwa tumbo, wewe ndo tumbo mwenyewe pale.
Mimi ndo tumbo mwenyewe.
Ndio maana unampenda Mondi kwa sababu naye wa Tandale. Tandale kwa tumbo, Tandale Mondi. Science hiyo. Yep, science.
Hii ndo farasi. Unaniongea sana mdogo wangu, unaongea sana kwenye vyakula, unajaza mate. Hii ndo farasi.
Nishike nyama.
Mdogo wangu, nimekuruhusu kula wali na maharage.
Ah.
Na nitakupa na hichi kitunguu.
Kama ni boboding vile.
Kula na kitunguu.
Nyama kidogo basi.
Kula kitunguu na maharage ndo nimekuambia kila siku, achana na app za kijingajinga.
Tunguru. Kweli.
Download farasi.
Sasa mimi nina swali kwanza.
Eh bwana, jamani.
Kwa nini unapigwa pigwa sana?
Na nani?
Hmm?
Sasa mimi nina nguvu. Wewe mimi nina nguvu, mimi nina nguvu ya kula tu.
Oh. Ya kuwa tu.
Nina nguvu ya kula na nguvu za kiume.
Kwa hiyo uliposikia Konde Boy ulijua konde lile kabila lile.
Ah, utajijua mwenyewe mpupa.
Konde ngumi.
Atajijua mwenyewe.
Na kuchanganya.
Unanichanganya sana.
Mm? Unapigwa kwenye betting.
Wewe.
Unapigwa na Konde. Unapigwa na Marubi.
Marubi ampiga sana. Mwili wote amenchanchana.
Alikuchana eh? Anashindwa kuingia studio kuchana na anaamua kuchana yeye.
Ndio maana sasa hivi. Na ndio maana sasa hivi siri nyumbani.
Ah.
Nikija na agizo la kuja na farasi na kula hapa, Marubi atajua mwenyewe.
Eh. Ukirudi nyumbani kichapo.
Si na kuja nimeshiba, kuja nalala.
Sikia sasa, naomba nile nyama.
Hautaki kula nyama, nimekwambia kula maharage na vitunguu.
Unajua mimi mgonjwa mimi. Mimi naumwa pumu ujue mimi.
Sasa pumu inanisaidia nini hapo?
Unajua pumu kwa Kiingereza inaitwaje?
Ah ah.
Asthma. Nakuchanganya.
Una akili mbovu.
Nipe tano, usiache juu, usiache juu.
Yuko vizuri.
Nipe tano.
Akili yako mbovu.
Mbovu sana eh? Eh, mimi nakuelezea. Kwa nyama ni guso.
Nyama usiguse jamani. Hii ni faida ukirequest na farasi Ijumaa hapa Shishi Food Kijitonyama. Ukifika unaonesha nimekuja na farasi, kula biriani bure.
Kwa Shishi Food Kijitonyama. Alafu hutaki mimi nile nyama. Akatupa Kijitonyama.
Ukigusa nyama ndugu yangu, ukigusa nyama tutakosana.
Bigi unafeli bwana. Tunakusana.
Tunaelekea kukorofishana.
Ah.
Tunaelekea kukorofishana.
Tusielekee huko, tumwambie dereva farasi atupeleke sehemu nyingine.
Tunaelekea kukorofishana mdogo wangu. Maharage hayo hapo. Kunywa maharage. Kunywa maharage.
Sio kunywa, kula.
Unaelekea uyanywe.
Waha.
Yako kwenye kikombe kunywa.
Kabila gani inaitwa ha? Eti waha. Mkiwa wengi mnaitwaje? Waha.
Nyinyi.